Guys, na hata hiyo si point. Point nimekujia hapa leo guys, Githaiga na Prince Mwiti wamekamatwa.
Githaiga wa Chai nĩ mũnyite na kũrĩ andũ marauga #ReleaseGithaiga. Tũreka hashtag arekererio karĩ ithuĩ ararumire katarĩ andiru na acio ararumire. Amenyerete kũrumarumaga andũ, amenyerete ona mũndũ akaruma, ona mũndũ agacambia. Nĩ agĩcemanie na rũcamio rwake, nĩ andiru nake aranyitĩirwo Bamburi kũu, nĩ andirwo nake oke mũndũ straight. Amenyerete kũrumarumaga andũ, andũ matuĩkire ciana ciake. Reke andirwo nake oke mũndũ very straight. Ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenyenyia, ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũiga thĩ. Reke aigwo thĩ, amenye andũ othe ti a gũthaka nake. Na angĩkorwo nĩ bishop ũramũnyitithirie ũguo mũrauga nĩwe ũramũnyitithirie, onake nĩ mũndũ, nĩ atige gũtua atĩ arĩ mũrumarumaga ũrĩa eciria.
Kaa vizuri sasa nikwambie, mambo imekuwa serious, mambo imekuwa serious hivi venye tulikuwa nafikiria. Tulikuwa nafikiria Pastor Bishop Ben ataachilia hii mambo tu rahisi rahisi, kwa sababu mara nyingi tumezoea Bishop Ben huwa anaongelewa, Bishop Ben huwa watu wanamuongea, lakini hajawahi react, hajawahi chukulia hatua vitu serious serious. Lakini kulingana na ile post yenye Mwiti Githaiga alipost, Imekuja ikaleta shida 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 zaidi mpaka saizi wanaenda kotini, wanaenda kotini. Yani the next week venye tunaingia hii next week, Githaiga saizi amekamatwa, next week anafunguliwa mashtaka, anapelekwa pale kotini. Hii mambo yenye ilikuwa tu joke, kwa sababu Githaiga alikuja akasema aje guys, hiyo kitu inauma. Hata kama ni wewe wenyewe na umezoea kuongelewa, kuna vitu vingine ukiongelewa itakuuma kabisa. Sababu Githaiga alikuja akasema, akaharibia Bishop Ben jina. Mwanzo akasema ni mlevi, anakunywanga na ako na evidence. Akakuja akasema nini? Akasema ati Bishop Ben alikuwa amemlipa. Bishop Ben alimlipa 10,000 na ako na evidence. Alimlipa 10,000 akanyage Karangu wa Muraya. That's why all that year mwaka 2025 yote Karangu ameishi into fight. Ameishi tu akipigwa akipigwa, na yote hiyo Githaiga anaelezea ni nani? Ni Pastor Bishop Ben huwa ana sponsor Githaiga. Unajua kuna watu Githaiga hata ukijaribu kutafuta tension na hawa unajifail. Mtu mwenye amepakwa mafuta ama sijui kama inakuwa ukweli, lakini wacha tuseme amepakwa mafuta. Mimi nadhani kuingilia Bishop Ben ni kutupa mbao unatupa. Huyu ni mtu hata ukimwongelea aje huwezi sikizwa. Nani Githaiga? Githaiga anajiumiza bure kichwa. Kwa sababu gani? Unajua watu wenye wanaamini Bishop Ben ni wengi. Watu ambayo wamesaidiwa na Bishop Ben na wako na ushahidi, wako na testimony ya kusimama na kusema yenyewe mimi Bishop Ben amenisaidia. Na watu ambaye tumeona Bishop Ben akiwasaidia ni wengi. Watu tumeona hivi, si ati ni stage manage. So Githaiga kujaribu kufanya hiyo maneno yote, watu wote wamemgeukia, alidhani atapata support. Mpaka saa hizi venye imesemekana anaenda kufungwa, anapelekwa kotini, hakuna mtu hata mmoja anamsimamia, sababu amekuja kusema aje, ameita bibi ya Bishop Ben ati ni lesbian. Ati bibi ya Bishop Ben ni lesbian. Akakuja akasema Bishop Ben sijui ati yani mambo nyingi, mara sijui aliua watu wawili tu nini, vitu nyingi Githaiga aliongelea about Bishop Ben, na watu wakakasirika sana na hiyo maneno. Watu wakakasirika. Saizi Bishop nani Githaiga anaenda ndani. Githaiga anaenda kufunguliwa mashtaka na Bishop Ben. Sababu gani? Bishop Ben mwenyewe alimkomendia akamwambia, hata kama wewe tumekuwa marafiki, hata kama umeniongelea mambo nyingi, sijawahi kurespond, sijawahi chukulia hatua yoyote, but this time umeguza pabaya. Unaona? Sababu gani? Ameona huyu mtu amezidi. Huyu mtu amezidi allegation anajaribu kusema kitu anajaribu kusema I make sense. Kwa sababu gani? Mimi hata naweza uliza Githaiga hii swali, kama ulilipwa hiyo wakati, saizi ni mwaka tumemaliza, ulilipwa, mbona hukukuja ukatuambia that time umelipwa? So kumaanisha saizi Githaiga amesota ndo anakuja kuongea, ama amelipwa na mtu mwingine. Kama anaweza lipwa basi akuje aharibie Bishop Ben jina. Kama anaweza lipwa na Bishop Ben kulingana na yeye alipwa na Bishop Ben aharibie Karangu jina na support Triza. Unaona? Mbona saizi basi asikuwe tena amelipwa na mtu mwingine aharibie Bishop Ben jina? Sababu hii kitu inafanyika. Hao watu walikuwa na target Bishop Ben, na niliwaambia juzi target ilikuwa gani? Ilikuwa ni wa attack MC Chris, Waattack Karangu, waattack Bishop Ben, waone ni nani watamwangusha 2026. So wakati walijaribu kwa MC Chris na Karangu ikashindikana, wakaona Karangu watu wamemzoea na wengine wanamwamini, wakakuja kwa MC Chris. MC Chris naye akakuwa amenawa mkono, akasema tu wazi, mimi sikatai, mnasema nimekula pesa, but I want wewe mnipatie statement ya M-Pesa ya 6 months. Simple. Wakashindwa, wakaona tukitoa hii statement itatuuza, hiyo ikabonzi. So wamekuja nani kuattack Bishop Ben, na hapo sasa ndo wamekanyaga pabaya mpaka Githaiga anakuja kuelezea about the story ya wakati ya Kaluma. Yani allegation yenye statement ameandika pale ya karibu unaweza isoma 5 minutes, story zote zenye anajua about nani Bishop Ben, na zote hajazitoa evidence, but anasema ako na evidence. Ako na evidence, na hapo ndo Githaiga amekosea. Maana anasema, maana Githaiga kitu makosa kubwa amefanya ni kuguza Bishop Ben. Wacha niwaambie ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Bishop Ben si mtu unamguzanga ukilook for attention. Si mtu unamguzanga ukilook for the viewers. Si mtu unamguzanga ukilook kwa nini kupata sijui followers ama nini ma TikTok pale na upate uende viral. Kwa sababu gani? Huyu mtu hata kama ni mkora venye unasema ni mkora, but watu wanaangalia aje, amesaidia watu wangapi? Wewe mwenye unasema sijui oh, amefanya, wewe umesaidia wangapi? Utuletee wenye wewe umewasaidia legit, basi you are good. Wewe umenao, wewe basi ni mzuri kumshinda. Umesaidia wangapi, Githaiga? You need to come and apologize to Bishop Ben wa JCM. La sivyo, ndugu yangu, hii 2026, itakukalia, itakukalia.
Mũrĩega, ũmũthĩ ndoka ndĩna mixed feelings, ndiũĩ kana ndĩ mũrakaru, no ndirĩ mũrakaru, ndirĩ mũ disappointed, ningĩ ndĩ mũkenu, ndiũĩ kũrathiĩ atĩa niĩ. No kĩrĩa kĩrathumbũra mũtwe na anxiety ĩno yothe ĩrarehwo nĩ mũndũ ũretwo Bicobu. Wa mbere ngũcokerie ngatho nĩ kũruta rũa ire the gossip. Ithuĩ nĩtũramenyaga kuma hĩndĩ ya Gen Z nĩ wageririe mũno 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 gũ convince anake aya aitũ a TikTok atĩ tũthiĩ njĩra ĩrĩa ya Kasongo, na makĩrega, na tũkĩaria ũrĩa twaririe na ũkĩhũrithia nĩ njũĩ aya matikũmenya, no we nĩ ũĩ kĩrĩa ndĩrauga. Ngĩrwo nĩ niĩ ndeka, anga ũkiuga ndarega ũteithia anga nyina gift na indo ta icio, no nĩ ũramenya kĩrĩa twaranagia. Niĩ ndaregaga kwendio na kũgũrwo, na ndaregaga tũtikahenie andũ, tũgathiĩ tũkamatwara handũ tũkamaitanga. You know what I'm talking about. No ndĩ mũkenu because today you have come out. Nĩ wauga we wĩ wa ODM, warĩ wa Oburu, na kĩama kĩa ODM nĩ gĩa thirikari, koguo we mũndũ ũrĩa ũratambũra nĩ thirikari ĩno. No rĩu ndĩ mũtukanĩre nĩ ũndũ wa rĩrĩ, karĩ maheni watũhenagia, tondũ nĩ tũĩ warĩ wa ODM kana nĩ twarĩ ona ithuĩ twarĩ Azimio ithuothe, ona Uhuru ũyũ marahũra ũmũthĩ arĩ o Azimio. No rĩrĩ, Boniface Kariũki rĩ, kũhunjia kũrĩa wahunjirie rĩ, Boni angĩũkĩra one video yake ya mathiko rĩ, acoke oke akũigue ũmũthĩ rĩ, angĩigua atĩa? Ona ti ũru gũtua matua maku, o mũndũ ena right. No kaĩ watũhenagia Bishofu? Kaĩ hihi watũhenagia? Kaĩ hihi ũthiaga? What has happened? I know what happened. You have no disappoint. Niĩ ndĩramenyaga, no today ndaigua ndanoga nginya hakiri, ona ndirĩ gĩa kuga, ndaremwo nginya biũ, ndaremwo nginya kwaria. Ciana iria ciothe ciakuire rĩ, they don't mean anything. Watwendia mũtu, wahenia mami na mũtu na mũtu na mũtu na mũtu. Anyway, Merry Christmas. Arĩa marani address gũkũ, hei kahinda njoke tũgũkanyanga na ũguo. Naona video zenyu zote wenye wanani address nĩndĩraciona, nĩ mũrenda njoke nĩ ngũcokia, no ntwambe tũrĩkie ka holiday, coke nĩtũgũcemania. Ndĩ mũnogu, But it's okay. Nitũgũcemania ndacoka. Thank you.
Anyway, thank you so much guys for watching until hapa hivi. Mimi nawapenda sana and thank you for those my new subscriber. Kama umesubscribe leo, karibu sana, si ndio? Subscribe, subscribe, subscribe na hii mwaka ikuwe yako venye utanisupport manze, na wewe pia Mungu akubariki sana na kukumbuke. Thank you for watching, thank you for commenting, thank you for the like the video ina means the world to this channel. So stay tuned hapa ndani ya Biggy TV, tunawapenda sana and happy new year, na God endelee kukubless na kulinde. Until the next time, be safe and peace.